Simbe. Yaani mimi nimetoka dakika 5 nyingi kwenda kujisaidia, mara tayari ushalala.
Ni uchovu tu.
Simbe usingizio kama umeshika mkononi. Yaani dakika 5 mimi naenda zangu kujisaidia pale, mara tayari ushalala. Wewe askari babu, mbona hivyo unazingua? Unaumwa?
Hamna.
Hamna shida yote?
Hamna, siumwi kitu.
Ah, tutoke.
Ndani ya jembe.
Hatari bwana, si unajua harakati zetu eti.
Hizo. Hizo. Wewe hapo tu mimi ndo hapo nichoshaga. Habari yako Kipwe?
Ah, mzuri kama unavyoona tunarudi zetu shamba na jua tena ile inavyowaka katika himaya ya Inguma. Mambo ni mazuri.
Wele wele. Wacha, umepata kipande maana wewe. Taarifa zako zikoje babangu?
Kipande ninacho ila kama unavyonijua habari zangu sina baya.
Ndio.
Licha ya kuwa mtoto wa bibi Nyangae katika kijiji hiki, licha ya kuwa ni mwanakijiji na kategori kidogo ya masuala ya kilimo, ni producer kabisa wa taarifa za mtu ndani katika kijiji. Kama unavyonijua, kamera of the kijiji, of the village, taarifa zote kuntu.
Wewe tena. Unalipi jipya?
Kwa inavyosemekana mama na anamlazimisha mwanawe kuoa.
We. Haya, kwa mwanamke gani tena?
Yule mwanawe eti mimi siwezi kuoa katika kijiji. Hivi unavyodhani ni mzazi gani wa kumchukua mwanawe kumpeleka katika familia ya fukara kama hiyo? Ni familia yao mafukara, alafu umpelekee mtoto katika familia ya kifukara.
Unaanza balaa lako. Yaani kwa kuzua kutwa kwa kuzua lakini uchoki.
Na ukitaka kuyajua ya kuntu zaidi kuhusu mfalme na wake zake,
Kipwe. Kwa hapo mimi hata sikusapoti. Na wala sitaki kabisa kukusikiliza huo matatizo yako. Ushaenda kuyachukua tena ya mfalme tena. Unaenda kuwasambaza. Haya yepi tena unakuta?
Nitafute kwa ndani.
Wewe Kipwe wewe. Mimi kwa hapo sitaki. Huyu ashaanza kumtafuta mfalme sasa huyu. Umbe yako utamtokea puani.
Magamba. Mtukufu wangu, nimetimiza agizo lako ulioniagiza.
Naona mmefurahia sana vya kutosha kuliko kutoka wake zangu. Na wewe kadhalika?
Ndio.
Basi sawa.
Naona upo na kijukuu cha Karaba mkiwa mnateka maji. Yaani katika kijiji hiki itakuwa tunashindwa mpaka kutembea, maana mambo ni moto hapa kijijini. Yaani mji ni wetu, ila tutaogopa mpaka kutembea.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Ninamaanisha ya kwamba ushirikina umetawala sana katika kijiji chetu, na vichawi vitoto vidogo vidogo kama vipaka vile, ila tunaviona kama vidubu.
Wewe kandomo chako kitakuponza hiko siku.
Kama kweli tusiseme, alifichiki kama pembe ya ng'ombe.
Endelea kuchota maji.
Kwani kuna nini kinaendelea kati ya yeye na Kipo?
Hayakuhusu mengine. Endelea kuchota maji.
Magamba. Unaitwa nani?
Naitwa Sarafina.
Na unaweza ukaniambia ufuatani katika hema hii?
Ni changamoto tu zimenikuta kwenye maya yetu, ndio nikatembea tembea nikafikia hapa.
Ni changamoto zipi hizo? Naomba uniambie ukweli ili niweze kukusaidia.
Sawa. Walikuwa wananilazimisha kuolewa.
Kwa hiyo ndoa ndio changamoto?
Simpendi ndio maana.
Inaonekana story yako inafurahisha sana, lakini mazingira naona sio mazuri kwa sababu walinzi wa hema hii wanaweza kupita hapa wakatukuta hapa. Naomba tuondoke nyumbani ili tuweze kuongea vizuri.
Sawa.
Lakini mimi nataka unisaidie kitu.
Kitu gani hiko?
Utakapokuwa unaishi pale nyumbani, naomba usimwambie mtu yoyote kama wewe umetoka katika hema ya Miembeni. Kwa sababu mwenyewe unajua katika hema yenu na hema yetu hatuelewani hata kidogo. Sawa sawa.
Sasa nitawezaje kuishi bila mtu kuniona?
Mimi naishi na mamangu, na mamangu hana noma hata kidogo. Nitamwambia atanielewa. Naomba tuondoke.
Sana. Yule ni kibaraka tu hapa katika himaya yetu.
Alafu mbona kavaa nguo kama za himaya yetu?
Kwa hiyo na himaya yenu ndo anavaa nguo kama zile?
Eh.
Ah. Ila ndo hivyo, kwa sababu hapa tumeshafika kijijini, kwa hiyo ana yule sija kama tuona kwenda kumwambia mfalme, maana ni mbea sana. Sasa cha kufanya kitu kimoja, sawa? Itabidi wewe nikuache hapa, mimi nikaangalia mazingira pale nyumbani.
Nibaki mwenyewe hapa.
Sitochelewa sana kwa sababu naenda tu kumwangalia mama, nimwangalie kama yupo niweze kumpangilia ili uweze kwenda. Kwa sababu naweza nikakupeleka pale alafu mambo yakawa mengi.
Wakipita maskari hapa.
Hapana. Wewe njoo kaa hapa. Sitochelewa sana, njoo.
Bibi yangu huyo.
Mjukuu wangu mimi huyu.
Bibi yangu mimi huyo.
Haya, nimeja nyumbani kwenu sijakuona wala mama yako. Kumbe uko huko. Haya, niambie.
Mimi nimekuja hapa tuongee.
Haya, una maongezi gani?
Kuna kijana mmoja mbea. Unanijua?
Nani?
Kipwe. Kuja pale kwa tunachota maji. Mimi na nani? Sijui shoga yangu Fatima yule. Yeye sijui katoka wapi, mimi hata sijui kutokea. Kaja pa twi twi twi. Kafika pale. Akaanza kutukana kabwate, ikamsikiliza. Akasema huyu sijui nabii yake sijui wachawi, sijui wafanya nini hawa. Watoto wadogo anatukimbiza, wachawi hivi hivi wadogo kama vipaka. Mimi namsikiliza, akanituka nikamwangalia nikamsubiri. Wewe mbea mbeka usiku utampunga.
Sasa wewe unataka kufanyaje? Tuachane nao watoto wadogo hatusumbui.
Mimi tumkomeshe.
Ah, wewe achana nao watoto wadogo tu hatusumbui.
Yeye ndiye mbea, sio mbea utampoza siku.
Hatusumbui mjukuu wangu. Lakini sikiza nikwambie kitu. Wale tukatuatia adabu, nitakupa kitu kidogo tu ya mradi tuoneshe hapa mtaani kama sisi akina nani. Hatusumbui kabisa.
Alafu bibi, kwa nini mama kila siku nini tusimuue?